Bunge la Bajeti limeanza rasmi jijini Dodoma na kutoa wito kwa wabunge wa bunge hilo kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuungana pamoja katika makabiliano dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona, yani COVID-19. Kufuatia wito huo uliotolewa na spika wa bunge Job Ndugai, ambaye pamoja na mambo mengine aliwaarifu mabadiliko ya uendeshaji wa bunge hilo kufuatia tatizo la COVID-19. Idara ya habari Maelezo imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wabunge wakiwemo Chama cha Mapinduzi CCM na kupata mitazamo yao juu ya wito huo wa spika.
Kuna baadhi wanaojaribu kubeza jitihada za serikali zinafanyika. Mimi nawashangaa sana kwa sababu katika vita lazima tuwe kitu kimoja. Serikali ikitoa maelekezo, ikitoa ushauri, tuuchukue na tuufanyie kazi. Unapobeza pengine wewe unadhani kwamba uko salama, kumbe hauko salama. Na haya yote naomba Watanzania tuondokane na fikra za namna hiyo. Na kwa kweli ni janga ambalo tukilibeza madhara yake ni makubwa sana. Leo hii dunia nzima ina shida, inafunga. Uchumi unadorora wa kidunia, na sisi ni sehemu ya dunia. Na mpaka sasa mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais amesema kidete kusema sisi hatuwezi kufunga mipaka yetu. Tunaenda kuchukua tahadhari zaidi. Watanzania tuitikie mwito wa Mheshimiwa Rais kwamba sasa tuchukue tahadhari, tusijiregeze regeze, na tusibeze yale ambayo yanafanyika na serikali hii, kwa sababu sisi si malaika, sisi si chochote katika dunia hii. Kwa lazima Watanzania tuende katika mambo ambayo serikali inatuagiza kuyafanya, na tukifanya vile tutajiepusha sisi na wale tunaonao karibu kwa hiyo na ugonjwa huu wa corona.
Wito wangu kwa Watanzania wenzangu, tuache joking, ili jambo liko serious. Tuache mambo yetu ya kisiasa kwenye mambo ya msingi. Tusimamie taifa letu kwanza, tusimamie maisha yetu kwanza. Ili jambo litakapotokea hakuna mtu ataanza kuangalia habari nyingine zaidi ya kuangalia uhai wake. Kwa hiyo kama uhai ni kipaumbele, Watanzania lazima tuende kwa nia moja, tukinia mamoja, na ndio mafanikio yetu ya taifa.
Nikisema upande wa watu wanaochukua siasa kwenye mambo ya kama haya, haya ni mambo hayahitaji siasa. Haya mambo na ugonjwa huu unahitaji nguvu za pamoja, nguvu za pamoja za kumwomba Mwenyezi Mungu, nguvu za pamoja za kuambia wananchi wetu sisi kama wawakilishi, watu wote wawe na awareness katika swala hili la ugonjwa wa corona.
Chukue fursa hii kuzungumza na kukemea kwa moyo mmoja kabisa wale wanaobeza juhudi zinazochukuliwa na serikali dhidi ya korona, kwa sababu swala la korona halina siasa, swala la korona halina la maskini au la tajiri. Swala hili ni letu sisi sote, na kila mmoja achukue hatua, na tofauti zetu za kisiasa tuziweke pembeni, tuchukue hatua dhidi ya kupambana na maambukizi.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wabunge wanaounda kambi kuu ya upinzani Chadema pia wametoa mitazamo yao kuhusiana na wito huo wa spika wa bunge.
Ninamuunga mkono spika 100%, na ninamuunga mkono kwa sababu hili ni janga, na kama kuna mbunge yoyote au raia yoyote ambaye atafikiria kufanya siasa katika jambo hili, mimi nafikiria atakuwa na upungufu mkubwa sana wa kifikra, kwa sababu janga hili halichagui, ni letu sote. Ugonjwa huu ukienea, maanake utamkumba mwanasiasa wa chama chochote, utamkumba mfanyabiashara wa ngazi yoyote, raia wa mazingira yoyote. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane na bunge, tushirikiane na serikali, watu wote tuwe kitu kimoja katika kupambana na hili janga.
Kwanza hasa kwa hawa, labda nianze na sisi wanasiasa, ili jambo la ugonjwa wa corona hauna itikadi. Ugonjwa wa corona hauna itikadi. Ugonjwa wa corona unaweza kumpata mtu yeyote yule yani. Na mimi wakati mwingine nitasikitika sana kama nitasikia kiongozi yeyote wa kisiasa atakayeanza kuona kwamba kama hili ni jambo la chama fulani au jambo la mtu fulani. Hili linahitaji vyama vyote kwa pamoja, kwa sababu corona inapokuwa inatuua haichagui kwamba wewe ni wa chama gani. Kwa hiyo ni jambo hili kwanza sisi kama viongozi wa kisiasa na wananchi na nini, wawakilishi wa wananchi, tuweke pembeni itikadi ya vyama vyetu, wote tujue kwamba adui wetu ni ugonjwa wa corona.
Mimi binafsi ninaungana naye na nakubaliana naye, na nilishasema hivyo juzi hapa, nilikuwa na press conference, nilianza kwa hiyo kusema kwamba huu ni mtihani mkubwa ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu hapa duniani sasa hivi, na katika mtihani ni lazima ujiandae vizuri na uwe makini sana kufata maelekezo ya mkufunzi. Sasa viongozi wote duniani Shirika la Afya Duniani limetoa mwito kwamba jamani, tufuate masharti ambayo wanaelekeza. Na gonjwa hili tumeona huko likoanzia, watu wenye uwezo mkubwa lilivyowasulubu. Kwa hiyo tunakubaliana na spika na natoa mwito kwa wananchi, jamani, tusifanye uzembe, tusifanye masiara kwenye jambo hili.
Labda niseme kwa hili janga la kitaifa la ugonjwa wa korona, kama taifa lakini kama viongozi tunaelewa ukubwa wa tatizo wa ugonjwa huu. Lakini hoja ambayo imetolewa na Mheshimiwa Spika leo bungeni, unajua ugonjwa wa korona si ugonjwa kwa maana sio swala la kisiasa. Ugonjwa wa korona ni ugonjwa ambao umewakumba Watanzania wote na watu wana hofu.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, Fredi Mwanjala, Maelezo TV.